Haleluya. Mtu wa Mungu, najua nimeongea mara kadhaa, nitaendelea kuongea mara kadhaa kwa sababu wengine tumekuwepo duniani ili kuhakikisha yote yaliyokuwa yamefichika tunayaweka hadharani, na pando ambalo halikupandwa na Baba tunaling'oa. Iwe tunaeleweka, iwe tunapendwa, iwe hatupendwi, lakini ni kutimiza tu wajibu wetu na kwa wakati ambao tutakuwepo. Mimi naamini zaidi kwenye utu kuliko kwenye utaalamu, kuliko kwenye vitu vinavyofurahisha wazungu, vitu ambavyo wazungu wakisema ndo hivi, wote lazima tuamini ndo hivyo, hata kama vinaonekana kabisa vinakiuka utu wa mtu. Kwa hiyo najua ndo walioleta vyote hivi, walioleta vyote hivi. Sasa nikusomee title isemayo asilimia kubwa ya wanaosomea BIBLIA ni wale walio na kiburi kwa Mungu. Ama kusomea BIBLIA ni kutafuta mbinu za kupaka rangi makosa. Kusomea BIBLIA ni kutafuta mbinu za kupaka rangi makosa. Swali dogo nalokuuliza. Kuacha wizi, kuambiwa acha wizi, unatakiwa ukasome. Kuacha tamaa, umalaya, kuacha uzinzi, unatakiwa ukasome. Kuacha wivu, uchoyo, ugomvi, unatakiwa ukasome. Kufanya kazi, kulima, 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 kufanya kazi, acha kule kulima kitaalamu. Acha kule kulima kitaalamu, kwa sababu mimi nimekwambia wanaopata faida kubwa sio wanaofanya biashara kitaalamu kama wazungu wanaofanya biashara, sio wanaolima kitaalamu. Nenda kwenye mashamba yetu, kwenye taasisi zetu za kilimo na kwenye ofisi zetu za biashara, za ufugaji, za ukulima. Hauwezi ukaona hao ndo wamelima sana, wamefuga sana, wamefanya biashara kubwa sana. Lakini wanaolima vizuri na kupata mazao mengi, wanaofuga vizuri, wanaofanya biashara vizuri, sio wale wanaofanya kitaalamu, wanaokokotoa hesabu kitaalamu. Ni wale wanaodili tu na kufanya vitu ambavyo vinaonyesha faida aliyoilenga. Sasa kulima, chekesha wakati fulani Kishimba akasema kuna watu wanasomea miaka 3 manunuzi. Unasoma nini kwenda kununua kitu na kurudisha change? Unasoma nini miaka 3? Ndio utaalamu huo. Sasa mi hapa leo siko huko, niko kwenye sababu itaonekana kwamba nikawa tunaungana mkono tusio na akili watupu. Sawa, wenye akili tunashukuru, wenye akili sawa, lakini hapa leo niko kwenye kujadili jambo hili. Je, ama fahamu kuwa asilimia kubwa ya wanaosomea BIBLIA ni wale walio na kiburi kwa Mungu, au kusomea BIBLIA ni kusomea mbinu za kupaka mafuta makosa, kupunguza ukubwa wa makosa, kulifanya, kujua mbinu za kuyafanya makosa sio makosa. Mimi sijasomea BIBLIA kwa sababu siamini BIBLIA inatakiwa kusomea. Na hii nisiendelee kuongea sana, nisome maandiko. Inawezekana kwa wengine nasema ya tunajua ni lile lile utakalosoma, na ni hayo kama ushawahi kunisikia mara nyingi, basi ni yale yale nitakayoyasoma tena. Katika Yohana 7 mstari wa 14 anasema, hata ikawa katikati ya sikukuu Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambayo hakusoma? Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Mtu akipenda kuyatenda, usikie hiyo lugha hiyo. Sikia hiyo lugha inakukwaza, sababu Vyuo si biashara tu kama biashara zingine. Si ndio maana mnatakaga sana kuigiribu serikali ilazimishe kila atakayehubiri lazima asome ili mupate mali nyingi na muanzishe vyuo vingi. Tafikiri ndio mlioandika Biblia, kumbe ni wazungu tu wanataka kuwavuruga ili sasa hivi vimakanisa ambavyo ndo wanasema wamesomea, nenda ndo vinavaa utafikiri vya kuzimu, unasema Mungu anaangalia moyo. Ndo kazi ya kusomea, kupunguza ukubwa wa makosa. Yaani ndo vinavyonyoa, vinanyoa, vinanyoa, kijini sio kijini, kipepo sio kipepo, kinavaa kinguo kimebana matiti, kiko wazi tumbo, kimevaa kisketi kifupi kikiinama hivi, kila kitu kiko wazi, kinavaa kiswahili chochote, kinanyoa vyovyote. Ndo asilimia kubwa vivivu havifanyi kazi za kuzalisha, vinangojea muujiza Bwana atende, vinatumia ovyo, ni vitu vinavyopatikana kwenye maeneo ya ovyo, lakini ndo makazi. Hiyo ndo kazi ya theolojia, ni kazi ya kuisomea Biblia ambayo yenyewe ni maagizo ulitakiwa yatekeleze, wewe unaenda kuyasomea ili ujue jinsi ya kutia na kuongeza maji. Sisi ambao hatujasomea pengine ndio uvaaji wa watoto wetu, pengine una adabu kila mahali wanakofanyia kazi. Pengine ndio sisi ufanyaji wa kazi wa watoto wetu wanajirisha hawana madeni ambao hatujasoma. Ndio ambao mimi kipande kikubwa kila wanakoishi watoto wangu walikopanga sehemu kubwa, jamii iliyoko pale inafurahia kuwepo kwao, wanaochungwa na ambaye hajasoma. Wafanyakazi walioko maofisini, kikubwa tu akijulikana ni kikosi kazi. Shughuli yoyote inayohitaji uaminifu kwa kiwango cha juu lazima wampoint hiyo. Na vijana walioko kwenye majeshi kadhaa, jeshi la polisi, jeshi la wananchi na maeneo kadha wa kadha, na vijana walio kwenye idara ya afya, kuna walio kwenye maeneo tofauti wanafanya kazi. And watu ambao kabisa wanakuwa na uhakika kwamba mkitaka ni kusimamia mtihani, ni kusimamia shughuli fulani inahitaji uaminifu au taarifa za kweli kabisa za uhakika. Kama kuna mtu yuko kikosi kazi hilo eneo, mpeni hiyo kazi, atawaletea ripoti inayotakiwa. Mimi ambaye sijasoma nimesimamia wafanye kazi kwa bidii, hata kama mazingira ya ufanyaji kazi wakati mwingine wanavunjwa moyo na wasimamizi, kwa sababu sheria zetu, ili tuwafurahishe wazungu na tuone tunazifuata sheria, zinazuia kutenda mema zaidi ya sheria, zinaruhusu kuiba kwa mujibu wa sheria. Hayo ni maneno ambayo yanasemwa na wenyewe wasimamizi wa sheria. Mwigulu Nchemba alisema sheria zetu zimeruhusu watu kuiba kwa mujibu wa sheria, na ukienda uwatafutie makosa kwa upotevu wa hiyo mali, wanakuonyesha sheria ambayo inawaruhusu kuiba. Lakini sheria hizi hizi ukitaka ufanye biashara zinakuwekea vizuizi vingi, makorokoro mengi, utende wema fulani, makorokoro mengi ambayo ukitaka pengine yawe mepesi, huyu aliyepewa kusimamia mgawane. Kwa hiyo tuna sheria zinazozuia kutenda wema zaidi ya sheria, zinaruhusu kutenda ubaya kwa mujibu wa sheria. Ni vitu ambavyo vitafanywa marekebisho. Ndo utaalamu. Sasa na kwenye dini kuonekana ni mchungaji kweli, ni mhubiri kweli, uwe na uwezo wa kuyapaka mafuta. Unapaka mafuta makosa, kupunguza ukubwa wa makosa. Kusomea Biblia, wanaosomea Biblia ni walio na kiburi kwa Mungu au wanaosomea mbinu za kupaka mafuta makosa. Mstari wa 17 sasa. Nasoma Yohana 7 mstari wa 17. So mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Akipenda kuyatenda haya mnayoshangaa, amepataje huyu ambaye hajasoma? Amepataje kujua haya?
ambayo hajasoma. Amepataje? Anasema mtu akipenda kuyatenda, sio kuyasomea. Kuacha uzinzi unatakiwa kuacha. Kuacha wizi unatakiwa kuacha. Kuwa mwema, kutendea watu mema, unatakiwa kuanza kutenda, sio kuanza kusoma. Kufanya kazi unatakiwa uanze kutenda, sio ukasome. Anza kufanya kazi, anza kufanya kazi. Wanaofanya kazi kabisa, kazi acha za uporaji, kazi kabisa anayofanya ni wale walioenda kufanya kazi, sio waliosomea. Hao waliosomea wanajifunza kukwamisha kazi. Tuna elimu sisi, elimu ambazo tunasema Taki na Kikwete wanaongea kwamba ni mitaala ambayo wenzetu walisoma miaka 50 iliyopita. Tuna elimu sisi kwamba elimu, elimu, elimu. Si kasome, jiajiri, jiajiri tuone kama unazalisha sasa, unazalisha mali nyingi kuliko ambaye hajasoma. Wote tuende shule. Elimu inayoitwa elimu ni kuloki akili. Kazi ya elimu tunazoziita elimu ni kuloki akili, kufunga akili bila kupora pora na kujipandishia mishahara kwa kazi ambazo hazielekei na kupiga piga dili. Huwezi ukaja kuwa na mali msomi, huwezi utaikuta. Elimu gani ya kufanya ushindwe kujiajiri? Useme elimu. Useme elimu, useme elimu, elimu nimesoma na wote ni kugombania tu, kuja kuwa waziri, kuja kuwa mbunge, kuja kuwa rais, kuja kuwa mkurugenzi, kuja kuwa meneja, kuja kuwa mwalimu, kuja kuwa askari, kuja kuwa... Kwa nini usisome hayo mafunzo ya kusaidia kujiajiri na kujilinda? Tuna elimu sisi. Sisi tuna makusudi ya wazungu. Makusudi ya wazungu kukandamizana na kurudishana nyuma sisi wenyewe kwa wenyewe kwa kutumia kitu kinachoitwa elimu ama utaalamu. Na ubiri utu hapa, msichana wakandia. Msichana wakandia, naongea utu hapa. Matendo 5, Matendo 4:13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Wakajua, wakaona hawana elimu, hawana utaalamu, maarifa, hawana utaalamu, lakini wanaona wanatenda vitu wasivyoweza kutenda wataalamu, wasivyoweza kutenda wanaoita wamesoma. Wakajua walikuwa pamoja na gwiji elimu mwenyewe. Nishawahi kusema huko nyuma katika ile andiko, sema mkamate sana elimu. Akasema usiishie mkamate sana elimu, usiishie mkamate sana elimu, nenda ujue ni elimu ya aina gani. Nikusomea andiko hilo, nenda ujue ni elimu ya aina gani. Kamate sana elimu. Mithali 4 mstari wa 13. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Usiishie hapo. Nenda mstari wa pili utajua elimu ni elimu gani inayosemwa. Sema mshike, maana yeye ni uzima wako. Nani msomi ni mzima? Wanaotumia sana miwani ni wepi? Wenye vidonda vya tumbo sana ni wepi? Wenye kisukari sana ni wepi? Wenye shinikizo la damu sana ni wepi? Hii elimu ndiyo ile mtaifahamu kuwa inayokuwa itaweka huru. Elimu inayotajwa hapa sio elimu ya wazungu, ni maelezo sahihi ya utu na direction ya mwanadamu aelekee wapi ambako hatajuta. Na ndio maana ukijua tu hiyo elimu kabla haujaajiriwa, unakuwa na uwezo wa kuishi siku nyingi huumwi. Nifuatilie katika somo linaloendelea, uzima milele ukingali duniani. Nishasema katika title iliyosema uzima wa maonyesho versus uzima wa milele versus ushirikina. Utapata pale maelezo ya uzima wa milele, lakini bado naendelea na title hizo. Naendelea na title hizo, utakuwa unaziona tu zinazungumzia uzima wa milele ukingali duniani. Wanakuwa na uzima wasomi. Hizi elimu hizi, tuna elimu sisi. Haya, mmevuka huko, wazungu wenyewe ndio wamesema kwamba ili uwe mchungaji lazima usomee. Ndugu, kuchambua BIBLIA ama kuongoza watu kunahitaji uongozi ulioyatenda wewe, sio ulioyasomea. Ulioyatenda wewe. Acha uzinzi wewe, waonyeshe watu njia ulizoacha. Fanya kazi wewe, waonyeshe watu njia. Ndio maana mimi watoto wangu huwezi kukuta wana uhitaji, kwa sababu nimepiga kazi za mikono. Njia nilizofanya kazi za mikono Ndizo ninazowaelekeza na kuwasimamia wafanye kazi, wafanye kazi za mikono, wafanye kwa uaminifu, kwa haki, wasiwe na haraka na utajiri, hata wapoteze vingi kwa sababu ya haki walio nayo. Ni moja kati ya kanisa ambalo watu wake wamestawi, wamependeza, hawana madeni, wanakula, wanashiba, wanajitosheleza, wanatumia mashine za kufulia, watumii mikono hii. Wengi wanatumia mashine za kufulia, wamepigwa marufuku kutumia mkaa, wanatumia gesi, hata ipandeje bei bado wana uwezo wa kununua, wanatumia gesi, wanatumia pressure cooker, rice cooker. Ni vitu sio wamebuni, wanasimamiwa na asiyesoma. Wanasimamiwa, ni marufuku kuwa na deni, ni marufuku kuwa mchafu, ni marufuku kuvaa nguo iliyopauka, ni marufuku kutia huruma, ni marufuku kutokuwa na hela. Marufuku. Wanasimamiwa na ambaye hajasoma. Uliyesoma ambaye umefuga tu utafikiri misukule inatia huruma, ina madeni, michafu, haiogi, inasubiri miujiza. Kusomea BIBLIA ni kusomea kiburi, ni kusomea mbinu za kupaka mafuta makosa, kuyafanya yasiwe na ukubwa ule wa makosa, na mwanze kusubiri miujiza ajabu ajabu. Mpaka unaenda kusoma wewe, umeshatenda, umeshaacha umaraya wote, huna mitamaa yote kichwani huko. Umeshaacha wizi wewe. Umeshaacha uongo wewe, umeshaacha vyote, unafanya kazi sana wewe. Unakula vya kwako 100% wewe. Soma andiko hata mawili ambayo nitasoma kwenye kipengele kingine. Lakini kusomee. Kusaidia mtu, kusaidia watu ni huko kuwakamua hela na kuambia wenyewe wasubiri, wasubiri kwa Mungu. Wewe unachukua unaenda navyo nyumbani, wewe wenyewe wasubiri kwa Mungu. Alisema mtu mmoja ambaye nimeendelea kumnukuu mara kadhaa. Sema kwamba nyie mnapotaka watu wapate magari, nyumba, unawaombea. Wewe ukitaka upate magari unawachangisha. Kwa nini wewe usiwachangie wapate moja kwa moja? Mbona sisi wengine tunathubutu kufanya hivi? Hatujasoma. Watoto wameshindwa mtaji, unampa mtaji. Hana hela, hana chakula, unampa chakula. Mbona wengine ambao hawajasoma tunafanya hayo? Nani ana utu kati ya mimi na wewe? Soma BIBLIA, soma BIBLIA katika Matendo 20. Matendo 20. Soma BIBLIA. Kusaidia mnyonge. Taisoma ile andiko kwenye fafanuzi nyingine, utanielewa tu, utanielewa. Nitapekua ya maandiko. Mimi narudia machache ili uyaelewe sana. Kitu mikatili mikatili mnashinda tu kunyang'anya vitu vya watu na kuahidi ahadi za uongo. Kama ndio ya askofu wewe ni kutegemea tu kukusanya mafungu ya 10% na michango kibaba kikatao na nyang'anya kanisa. Tafikiri ulijenga mikatili mibaya ya moyo. Umesomea ubaya wa moyo. Matendo 20 mstari wa 33. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge. Unaona wanaosaidia wanyonge? Unaona wanavyosaidia wanyonge? Nafikiri wanawasaidia wanyonge kwamba nakuombea Mungu akutangulie, Bwana akutangulie, ukapate chakula, ukapate mali. Anamuwezesha yeye. Ndo utu huo, ndo ubiri huo. Nasomea nini? Somea roho mbaya unasema unasomea. Ndo ubiri huo. Wasaidie watu mitaji. Wasaidie watu akili za kufanya kazi. Wasaidie watu kuwa waaminifu, kuwa waaminifu katika kila kazi anayofanya. Somea maandiko hapa, asiyesoma. Na sina mpango mimi. Sina mpango, nipelekeni kokote. Zichocheni serikali ziwaze vibaya juu ya haki. Waseme mtu ambaye hajasoma hawezi kuongoza kanisa. Mimi nasema mtu muovu, kigezo cha kuongoza watu wa Mungu ni haki, ni uaminifu. Akina Samuel, akina Musa, akina Yesu wasema nani anishuhudiaye dhambi? Ndio kigezo cha kuongoza watu. Nani anishuhudiaye makosa?
Nani mliosomea mna ujasiri wa kusimama hadharani kusema nani anishuhudia makosa? Inuka mmoja turuhusu, inuka mmoja turuhusu tukulipue hapa. Inuka mmoja uliyesoma, turuhusu tukulipue, tuongee makosa yako. Kama ni ya kwangu mimi, haya, ongea kosa lolote unalojua Mbarikiwa nafanya kosa lolote la kiutu. Ongea, ongea, ongea. Weka comment yako hapa. Ongea. Njoo uishi hapa, njoo ulize kwa majirani. Njoo ulize kwa majirani, uliza, uliza kote. Kosa gani ambayo unafanya? Nani anishuhudia tangu mwaka 2000 mwezi wa 11? Nani binti anishuhudia nimewahi kuzini? Nimewahi kudhulumu cha nani? Nimewahi kumkopa nani? Sikumlipa. Na nishaacha kukopa tangu 2004. Nilikopa mara ya mwisho 2003 wakati naanza biashara. Nilipokopa tu moyo ulikwenda mbio. Kuna naye aliye na deni aliye na raha. Maneno ya kuwaonya mnayoita matusi ndio makosa. Ebrania sura ya 2 mstari wa 14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia enenda zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Yafaa nini? Enenda zako kwa amani. Ndio mnayowaambia watu. Mtu ana uhitaji, hata ni mapepo anayokuwa nayo kwa sehemu kubwa ni kwa sababu mtu amewaza, amewazua, amefika mara ameparamia na mwanaume yoyote, baadaye na mipepo, ameparamia na vitu vya wizi, vitu vya yatima, vitu vya wajane, vitu paramia, kopa huku, amebaki na mibipia, huku anadaiwa, huku anadaiwa. Nyie mkifika tu pokea, nenda na amani. Wape wakalipa hayo madeni, au wape njia za kufanya kazi wakalipe madeni. Dawa ya deni ni kulipa, sio kuombewa. Kusomea BIBLIA ni kutafuta uwezo wa kupaka mafuta makosa na yakaonekana sio makosa. Ni ishara kwamba una kiburi kwa Mungu. Maagizo ya kwenye BIBLIA yanatakiwa kutekelezwa, sio kusomewa. Maagizo ya kwenye BIBLIA yanatakiwa kutekelezwa, sio kusomea. Wema ni kusaidia watu wajitegemee, wapendeze, wavae vizuri, wale vizuri, waoge vizuri, walale vizuri. Sio unakula duniani, kitambi kinaota duniani, magari unaendesha duniani, unaambia mtapata mbinguni. Nitapeli nyie, nichukieni mnavyonichukia. Lenga babora, sijawaambia tangu nianze kusema, mwishane sikia, hizo zote ni nyongeza tu. Chukueni hatua yoyote, nipelekeni kokote, nifanyeni chochote. Nimeshachelewa, nishawaambia, nimeshaweka wazi, tukiondoka duniani tunaondoka kama mashujaa. Vizazi vyote ambavyo dunia itaishi, majina yetu na yale tuliyoyafanya hayatasahaulika. Ndio utajua wema una nguvu kuliko kinachoitwa utaalamu na elimu za wazungu. Tumeishi kwa wema, tuna mshindo, tuko hai. Tusipokuwa hai, majaribio mengi yatafanywa kufuta majina yetu, hayatafutika mpaka mwisho wa dunia. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Nasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha.